Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, ya nyingine tena kupitia SamMisago TV, mimi nafahamika kama Danzo, niko na Johari, moja kati ya watu ambao wanaiunda team ya filamu hapa Tanzania. Johari, mambo vipi?
Poa, sema.
Mzima. By the way, ni moja kati ya wadada ambao nimeanza kuwatazama muda mrefu na mimi mpaka nakuwa nazidi kukuona ni mtoto wa kike, lakini yani haukui in short.
Mzima kabisa.
Unatumia nini kwenye mwili, kwenye ngozi?
Yaani wala sina ninachotumia, lakini kikubwa katika maisha ni we mwenyewe ukiweza kujitunza tu hutoweza kuchakaa. Yeah.
Kitu kizuri sana. Johari alikuwa ni mmoja kati ya wamiliki wa RJ Company, si ndio? Imekaaje kwa sasa hivi?
Bado ni miliki kwa sababu RJ Company na wamiliki wawili. Kwa hiyo yani bado ni mmiliki wa RJ Company na sitegemei kutoka leo wala kesho.
Na mbali na kuwa mmiliki wa RJ Company, kuna kazi zozote ambazo zinafanyika humu ndani this time? Kwa sababu tumeona pia mute Ray atoi, wewe utoi.
Ya, kuna kazi ambazo zimefanyika na pia ni kama surprise. Zitakapokuwa tayari zaidi basi tutawatangazia ili kuweza wadau na Watanzania watupe ushirikiano katika kutoa hizo kazi zetu. Yeah.
Some point sana. Na ukaribu wako na mmiliki mwenzio upoje kwa sasa hivi?
Huko kawaida kwa sababu ni yani haumwezi kufanya kazi kama hamwezi kuwa na ukaribu. Kwa hiyo tuko ukaribu wetu wa kawaida ambao siku zote tuko nao. Yeah.
Na mnawasiliana pia
Yeah, sio kwa sasa tunaonana kwa sababu ofisi ni moja, kwa hiyo lazima tuonane.
sana. Uliwahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano na Ray, baadaye yakatajwa kuvunjika na watu wakasema sababu pengine zingeweza kuwa ni Chuchu Hans, right? This time yeye na Chuchu Hans wanatajwa pia kutokuwa sawa. Comment yako ni nini hapa?
Yaani kwa mimi siwezi kuongea chochote kuhusu hilo. Yaani kwa kifupi sina comment kwa sababu hayo ni mambo yao wenyewe binafsi na kila mtu ana mambo yake binafsi. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kama mtu mwenyewe akiongelea hayo mambo yake, akiongelea uhusiano wake. Yaani kwa mimi sina cha kuongea wala siwezi ku comment chochote kwa hilo.
Na kwenye personal life yake huwaga mnakaa chini kidogo, anakufuata kuomba ushauri au wewe unamfuata kuomba ushauri?
Sasa kuna vitu vya kushauriana maishani lakini sio mapenzi. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo ni mtu mwenyewe personal, yani ni vitu vyake binafsi. Kwa hiyo yeye ndo atajua afanyeje. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nikamshauri mtu wala mimi siwezi kutoka nikaomba ushauri kwa mtu kuhusu mapenzi. Katika vitu ambavyo havishaulikagi na havina mwamana ni hicho. Kwa hiyo huwa sinaga comment ya kuingilia kwenye maisha ya mtu yanavyoenda.
Tuweke sawa leo pengine exclusively kutokea SamMisago. Zimekuwa zikitajwa mlikuwa kwenye mahusiano. Kuna uwezekano tukaitoa hii zilikuwa zikitajwa, tukaiweka tukaifanyia confirmation. Ni kweli ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Yaani siwezi kuongea vitu vya nyuma. Mimi katika maisha yangu kama hiyo ungetaka kuniuliza hilo swali ungeniuliza hapo nyuma. Lakini sasa hivi huwezi kuniuliza kwa sababu umesema zilikuwa na sasa hivi hazipo. Kwa hiyo mimi napenda katika maisha yangu niongelee sana vitu vinavyoendelea mbele kuliko kwa narudi nyuma kuongea.
Labda pengine kuna mtu ambaye yupo kwenye maisha yako sasa hivi.
Mimi aloko kwenye maisha yangu ni Mungu pekee.
Mungu always alikuwepo tangu unazaliwa, afu akaja Ray pia. Kwa hiyo hofu Mungu yupo na yupo mwingine pia.
Hapana, labda akitokea, kwa sababu mimi ninachosubiri nikija kupata mume ndo nitaweza kukaa nikakwambia kwamba mimi labda yupo aliopo niloletewa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa hapa sina lolote la kuweza kuongea.
Na kwenye mume kuna inakuwa ni hatua ya tatu kama sikosei. Inaanza urafiki, upenzi, uchumba, alafu ndo mume. Kwenye hizi hatua za nyuma sasa kabla ya mume, yupo mpenzi, mchumba, rafiki?
Sasa hivyo ni vitu private, siwezi kuviongea. Itakapofikia mimi naweza kuambia, basi hapo nitaambia, lakini kwa sasa hivi siwezi kuongea lolote.
Nice. Na kuna vitu vinaendelea sasa hivi kwenye tasnia yenu kwa ukubwa zaidi na vinaenda viral sana. Na moja kati ya kabla hatujaenda huko sana, huwa zinakukata kwa kiasi gani unapokutana na scandals kutoka kwa watu wa filamu?
Kwanza huwa nasikitika kwa sababu hii tasnia ya filamu si tasnia ya kuja kutafuta skendo, ni sehemu ambayo tunahitaji kufanya kazi ili tuweze kufika mbele zaidi. Kwa hiyo ninavyosikia labda kuna skendo hizi zimetokea zile, kiukweli mimi binafsi nikiwa kwenye tasnia muda mrefu zinaumiza na zinakatisha tamaa, lakini unabidi tu saa nyingine kudharau. Na pia sio kila skendo inayotoka ni ukweli, zingine zinakuwa ni skendo za watu wamehisi tu. Yeah.
On point sana. Aunty Ezekiel ni rafiki yako, si ndio?
Amekutana na stories this time kwamba ameachana na mume wake, akatuonyesha video, I mean picha za mpenzi wake mpya ambaye anatajwa pia. What's your comment kwenye hili? Ni mtu ambaye mpo kwenye tasnia moja ya filamu.
Mimi kwa kweli siwezi kuwa na la kuongea kuhusu yeye anti, kwa sababu maisha yake anti na mpenzi wake wenyewe ndio wanajuana, kwa sababu mapenzi ni vitu vya watu wawili. Kwa hiyo sasa yeye ndo anajua yani mambo, matatizo yake, anajua furaha yake. Kwa hiyo mimi naona hivyo ni vitu vyake anti binafsi, na mimi siwezi kumuingilia kwa sababu katika maisha mwisho wa siku mtu unahitaji furaha na unahitaji peace of mind. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote na wala siwezi kumuingilia anti.
Umeiongea kwa ukubwa sana. Watu wanamsubiria Johari atoe filamu kwa sababu hawajamsikiza muda mrefu sana na hawajamtazama muda mrefu sana na wana kiu. Lakini pia Johari aliwahi ku comments kuhusiana na tuzo. Kabla hatujaenda kwenye nini kitafuata, nataka nifahamu ukiingia kwenye category mwaka huu utakubali kuomba kupigiwa kura kwenye tuzo
Inategemea na category nitakayowekwa. Yeah.
ikiwa kama ya mwaka jana?
Sidhani kama itakuwa kama mwaka jana. Yani inategemea yani kwamba nitawekwa katika category gani na itakuwaje. Yani hiyo inategemea. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuongea lolote. Yeah.
On point. Sawa. Baada ya hapo kuna kazi zote zinafuata, tuongee na Watanzania.
Yeah, kuna kazi inakuja soon, basi naomba sana Watanzania waweze kuipokea, na itakapokuwa tayari basi nitakuja kuongea kwa kirefu, kwa sababu mimi kidogo napendaga vitu vyangu kuvifanya chini ya carpet ili vikija kuibuka vije vizuri.
Point. Umesikia mengi sana kuhusiana na Johari, so unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fanpage zetu za Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Tudanzo. Johari anatumia Johari
Chagula TZ.
Michelle. Wanakufollow huko Instagram, tuendelee kupata pesa. Asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.